Yaani tumpe results nzuri ili aendelee kuwepo. Hivyo vitu vingine ni uongozi wenyewe watamwangalia, TFF wataangalia kuna kitu gani tumepunguza, labda kuna motisha ya labda kama hela, umeona, tuwaongezee wachezaji, tuzidi kuwapa motisha, vitu kama hivyo yani. Lakini kuna vitu vingine siwezi jua waongeze nini, lakini kwa upande wetu sisi wachezaji, mimi naweza nikazungumza kwa upande wetu sisi wachezaji, ni kumpa matokeo tu mazuri basi, hicho ndio kikubwa. Kwa kule ya nafasi zipo kwenye klabu yetu, nafasi zipo. Sema unajua kila kitu kinahitaji wewe mwenyewe kutoka moyoni mwako kwamba sasa hivi nahitaji kuondoka. Unajua kwenda kucheza professional bwana, inahitaji moyo. Yaani inahitaji moyo kwamba mimi nahitaji kutoka sasa hivi.
Ni
Hiyo yote mimi naamini so mimi siwezi kusema viongozi. Wewe mchezaji mwenyewe ukiweka msimamo wako. Wewe kama mchezaji ukiweka msimamo wako kwamba mimi nahitaji kutoka, muda wangu umefika, wanakuachia. Hawezi kama mkataba wako umekwisha au umeishi nao vizuri, wanakuachia. Lakini ukisema uwasikilize sana viongozi, na wao pia wanaangalia kwa upande wao, wanaangalia upande wao na wanaangalia timu yao. Mnaona huyu Simon tukimwachia huyu kwa kipindi hichi na kipindi hichi tunahitaji kombe, hapana. Lakini mimi nimeondoka Yanga, ukiangalia makombe matatu nyuma yashachukuliwa, mimi nipo bado nilikuwa na push sana yani. Yaani karibuni hata miezi miwili na push. Nilikuwa na push yani watu wanajua kabisa huyu sasa kweli anahitaji kuondoka tu.
Lakini
Ya taratibu husika na kipindi kile Manji kidogo alikuwa kidogo na matatizo. Rais wetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na deal sana na Sanga, kiongozi yule vice president. Ni kidogo nilikuwa na deal naye na uongozi wa chini kwa kina Mkwasa. No, wakina Tiboroa na kipindi kile alikuwepo Tiboroa. Ndio kidogo nilikuwa na deal nao. Ya walinipa fursa, waliniambia sawa, haina neno. Kwa sababu wao waliweka dau lao, waliweka dau lao, dau lilikuwa kubwa. Mimi nikamwambia naombeni mlipunguze kwa sababu ni mchezaji wenu, basi akapunguza kidogo akaweza kulipa difaa. Na tunaiheshimu. Kwa hiyo lazima na sisi kwanza tuji protect ili tuweze kuwataka kwa haraka. Unajua pia kocha alipanga wachezaji ambao wana speed, kwa hiyo ni kitu ambacho sisi ndio tulipanga hivyo, mwalimu alipanga hivyo na sisi wenyewe tulipanga hivyo. Tu defend na tushambulie kwa fast. Kwa hiyo kingine labda kuhusu uwanja naweza nikasema uwanja ndo kama vile tumekuta hali yake, hatukutegemea kwa sababu tulijua uwanja utakuwa uko mkavu, lakini tumekuta hali ya hewa imebadilika ghafla, mvua. Kiukweli ilitubana sisi kwa wachezaji, ilitubana, na hata ukiangalia pichi yake sio bora sana, sio kizuri sana, lakini kinachezeka. Unajua ukishaingia uwanjani umeshaingia, huwezi kusema uwanja huwezi kuchezeka, ushapitishwa, inabidi mcheze. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu ilituathiri kidogo uwanja, na ukiangalia mvua, na ukiangalia sisi wenyewe pia wachezaji wengi walikuja na viatu ambavyo havina six, yani viatu vya chuma vile nikizungumzia, wengi wamekuja na viatu vya kawaida. Kwa hiyo ilitupa sana tabu. Kwenye timu huwa ananiambia hata programu zozote za kwenye timu huwa ananiambia kwamba ndani ya wiki hii programu ni hapa, ananipa. Ila huwaga inatoka kwa Kifaransa. Yeye ananitafsiria, ananipa kwa Kiingereza. Kwa hiyo nakuwa naelewa kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi kuna programu gani. Huwaga Jumapili tunapumzika.
Okay.
Kwa hiyo nakuwa nafahamu. Kwanza mimi naweza kusema timu yoyote ambayo inaenda away haiwezi kucheza 100% kushambulia. Lazima ucheze, unashambulia kwa kidogo na pia na defend. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sikushangaa, na pia huo ni mfumo tu mwenyewe wa mwalimu ameamua kupanga vile, na ndio maana umeona muda mwingi labda tulikuwa tuna defend na wachezaji, kuna wachezaji baadhi kama wawili watatu hivi kidogo wanafahamu fahamu Kiingereza. Kwa hiyo ukiwauliza Kiingereza kwa Kiarabu anakuambia hii maana yake hivi, maana yake hivi. Kwa hiyo kidogo anakuwa anapata idea fulani, na katika maisha ya mpira bwana, mimi naamini lugha ni moja tu.
Mzeni mzeni.
Yeah, mzieni, yani mzieni like, kama poa tu.
Forward.
Kama poa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu sio kigeni sana kwa sasa hivi, kwa sababu ni na karibuni 1 year pale nimekaa. Kwa hiyo sio kigeni sana, na niko na mwalimu wangu mmoja anaitwa Kocha Ali. Yeye ni mwalimu wa psychology kwenye timu na pia ni mwalimu wa chuo kikuu. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mungu nafasi ipo, kwa sababu tunahitaji, kila mchezaji anajua umuhimu, na ukiangalia muda mrefu hatukuingia katika AFCON. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi ana kiu, na sio mchezaji tu, wa Tanzania wana kiu karibuni wote. Nikisema wa Tanzania na maana washabiki, waandishi wa habari, wote yani ambao wanapenda mpira wanatamani timu ya taifa kuanzia hivi sasa yani ishiriki mashindano ya AFCON. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama wachezaji tumejipanga, na ukiangalia sasa hivi mwalimu amekuja mpya na sisi wenyewe pia tumempokea, na umeona jana tumeanza mechi yetu ya kwanza.
Kwa hiyo kuna kitu fulani kimeonekana kipya, japo sio kwamba hata tulivyokuwa tunacheza nyuma hamna kitu ambacho kimeonekana, lakini amekuja mwalimu mpya, naye alikuwa na mfumo, naye amekuja na mfumo wake ndani ya timu, na kuna chachu fulani ndani ya wachezaji wenyewe kwa wenyewe, motisha imeongezeka. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama wachezaji tunahitaji kupigana ili tuweze kufikia ile hatua ambayo tunahitaji kufika, kwa sababu kila mchezaji ukimuuliza anakuambia anahitaji kufika AFCON. Kwa hiyo mimi mwenyewe mmoja hapo, kwa sababu sijawahi kushiriki hayo mashindano. Changamoto za mpira ni zile zile, hazina tofauti sana. Sema kwa sababu kule ni nje ya nchi, labda naweza nikazungumzia tu kwa upande labda wa lugha. Lugha yao na lugha yetu Tanzania ni tofauti. Kule wanatumia sana Kiarabu na Kifaransa. Sasa mimi Kiarabu nakuwa najua tu kidogo, ambayo maneno tu ya kusalimiana yale ya kawaida tu ya uwanjani, yanipigi chenga, lakini mambo mengine ya kuongea kidogo yananishinda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wangu kidogo kinanipa taabu, lakini.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.